Wakisha.
Piga vigelegele, piga vigelegele.
Tatu.
Ndio.
Na Efa akamleta nyumbani kwa Bwana.
Niko nasema tushangilie neno la Bwana kama hapa kuna Wakristo. Mimi sitahubiri, lakini kwa somo hili nataka tirer leçon de vie ambayo itakusaidia. Biblia inasema mama moja aliitwa Ana, alikuwa amesimama kuzaa. Aliomba kila leo Mungu ampatie mtoto, na siku moja Mungu akampa mtoto. Nini mimi nataka kwa hii somo? Nifuate kwa makini. Kwa Ana, Samueli alipozaliwa, Ana alimuona mtoto kwake, maana Ana alikuwa na lazima ya mtoto na akapata mtoto. Hana hakujua kama Mungu naye alikuwa na lazima ya mtumishi wake mwatafanya kazi. Maana yake Ana aliomba mtoto akapata mtoto, lakini ule mtoto tena Mungu naye akapata mtumishi wake. Na isitoshe Israeli nao wakapata nabii. Ni kusema Samueli ye peke kwa mama yake alikuwa mtoto, kwa Mungu alikuwa mtumishi, na kwa watu alikuwa nabii. Leçon yenye niko natatiria hapa ni gani? Leçon ya kwanza ni kusema, ndugu yangu mpendwa, kila kitu unaweza kufanya, kila kitu unaweza kuomba kwa Mungu, iwe kipawa, iwe karama, elewa ya kwamba vyote utakavyovifanya, jua kama Mungu naye iko na lazima ya kupata intérêt mwa vile vitu. Ndio maana naweza kusema hivi, hata tuko hapa, kama uliimba juu watu wakuone tu, ulihangaikia bure, lakini uliimba na Mungu naye akuone. Kila kitu unaweza fanya, lazima mwanadamu aone intérêt mu vyako na Mungu naye aone intérêt. Ile ni leçon ya kwanza ya mimi natirer kwa hii neno. Ana alijua yeye anaprofiter kupata mtoto tu, lakini kumbe Mungu naye alikuwa anatafuta serviteur wake. Ya pili, Israeli nayo ilikuwa na lazima ya nabii. Tunampokea Joshua hapa, wale wa ndugu zake wanamuona mtoto, lakini Mungu anamuona mtumishi wake. Shangilia kama tuko pamoja na wewe. Acha niseme hivi, mwenu wanaweza kuona mwanadamu, wanaweza kuona mtu, wanaweza kuona mtoto, lakini kama kuna kipawa Mungu ameikupa, Mungu yeye hatakuona mtoto, hatakuona wa maana. Nipatie amena nihubiri Injili. Leçon ya pili yenye nilitirer kwa hii neno,
Nenda kutafuta juu ya hii.
Maisha batu yote hawezi kuona sawa, faida ya jamii na faida ya watu wote. Kama kuna mtu anaamini hii, nipatie amena kwa sauti kubwa. Hapa mwalimu iko naongea. Tirer ile soko maisha yako. Kuna wamoja walikuja hapa wanamjua Joshua kama tu ni mwimbaji, lakini kuna wengine wanamjua kama mtoto wao, lakini Mungu wa mbinguni anamjua ni mtumishi wake. Nimalizie kusema hivi, kila kenye unaweza fanya kumaisha, jikaze, mkuwe intérêt ya batu batatu, mkuwe intérêt ya Mungu, mkuwe intérêt ya jamaa yako na mkuwe intérêt ya jamii. Kama Mungu anakupatia karama, acha mafierté dada, haiko wenye unayoimba kushinda wengine. Hata kama unayoimba jishusha huko kitu. Ile karama Mungu alikupatia ni juu isaidie tu wengine. Hata watu wanaweza kukuadmirer, bakupende sana, kama Mungu akupende ni bure. Ndio maana watu kama sisi hatujali watu, tunaangalia mbingu tuone. Nikifanya kazi mbingu zikukubali, inatosha. Wewe unapendaga masifa ya wanadamu. Wanadamu kwa kigeugeu. Wanadamu ni watu wanaweza sema leo, kesho wanageuka. Ndio maana niko nakupatia moyo, wewe mwenye uko déçu juu ya masemi ya watu, hata watu waseme, Mungu akikubali unatosha. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.
Piga vige. Sema pale ni mwalimu ndio alikuwa anaongea. Amen, amen. Nadhani kila mtu amejisikilia hii neno. Voilà. Les bonnes choses viennent d'arriver maintenant ce soir. Bwana Yesu apewe sifa. Pepe kama tuko pamoja, pepe kama tuko pamoja.
Jioni